Serikali iliyowekwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu yangu Makonda kama msemaji na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ana wajibu wa kutukumbusha, wa kusema, wa kuhamasisha, wa kushauri, wa kutoa miongozo kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi lazima itekeleze. Na kwa mantiki watekelezaji ni mkuu wa mkoa, ni mkuu wa wilaya, ni diwani, ni mkurugenzi, ni waziri, ni katibu mkuu, wote wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wajibu wetu ni kusimamia yale wanayoyasema.
Una komenti gani juu ya kusema kwamba Tanzania hakuna chama cha upinzani ila kuna watu ambao kuna kikundi cha watu wa taarifa? Hii kwako umeipokeaje?
Hii mimi kwangu ni kwamba tunapozungumzia masuala ya chama kimoja na chama kingine, tafsiri ni nyingi. Na kwa mantikio mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi lakini mtekeleza ilani, kazi yangu ni moja tu, ni kuhakikisha natekeleza vizuri ilani ili mwaka 2024 na mwaka 2025 chama kisikwame. Na kwa mantikio chama kikishinda, chama cha upinzani kimekosa nguvu. Kwa hiyo chama kikikosa nguvu, maana yake tafsiri yake ni nyingi. Wapo wanaweza kusema hakuna chama cha upinzani, wapo wanaweza kusema chama mdebwedo, wapo wanaweza kusema maneno ni mengi, lakini kikubwa tusimamie ilani ili chama kiweze kushinda.
Umekuwa kipenzi cha wana Dar es Salaam, wanafurahi wakikuona, pia wanafurahi kukusikia. Hii inakupa picha gani na inakufariji kiasi gani?
Kama ambavyo wengine wanasema ni kufanya kazi kwa haki, kufanya kazi kwa kuwatumikia watu, kufanya kazi kwa kutokuwa na kiburi, kufanya kazi kwa kutojiinua na kufanya kazi kwa kushauriwa.
Makonda amesema pale wakati ameteuliwa, maneno yalikuwa mengi mitandaoni, kuna watu walijua kama anakuja kulipiza kisasi kwa kile ambacho kimetokea. Kwako limekupa funzo gani miaka mitatu na miezi mitatu nje ya uongozi kwa Mheshimiwa Paul Makonda? Wewe imekupa funzo gani na kile kilichokuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa bahati mbaya nimekuwa nikifuatilia mitandao ya kijamii ambayo inazungumza very positive kuhusu maamuzi ya kamati kuu, maamuzi ya halmashauri kuu na maamuzi ya watu kwa ujumla wake. Na kwa mantiki hiyo, chochote kile ambacho kilikuwa tofauti, Mheshimiwa Makonda yeye ndo amekielewa zaidi na ndio maana amekitolea ufafanuzi.
Wewe kimekufunza kiasi gani kwa miaka mitatu na miezi mitatu ambayo Paul Makonda alikuwa yuko nje ya uongozi na nje ya siasa?
Kikubwa ambacho amezungumza ni kusamehe na kusamehana. Na kwa mantikio kusamehe na kusamehana ndio msingi sasa kuweza kukuza chama. Hatuwezi kufanya kazi kama tukiwa na makundi yanayosigana. Na mimi nasisitiza pia katika mkoa, na sisi kama kuna mahali ambapo kuna watu wanakinzana, si muda tena kukinzana, kwa sababu nataka tuvushe chama na tuende mbele. Inawezekana walikoseana au inawezekana kila mmoja alikosea mwenzie. Makonda anasema samehe usamehewe, nami nitasamehe ili nikusamehe.
Neno lako kwa Mtanzania namba moja, Daktari mama yetu Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, una nini la kumwambia kwa hiki ambacho kinaendelea, lakini pia kwa Watanzania wana Dar es Salaam?
Tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu rais ana agenda kubwa ya kuivusha Tanzania. Tuache maneno ya kipuzi puzi pembeni na tushirikiane kufanya kazi, Tanzania iweze kwenda mbele, Dar es Salaam iweze kwenda mbele.
Mheshimiwa, shukrani.
Asante sana.